Mkono akamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni hali wala hanywi. Basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Yesu akamtokea Anania kwenye nini? Kwenye maono. Akamwambia Anania. Yesu akamwita Anania kwa jina. Anania, sema mimi hapa Bwana. Mstari wa 11. Bwana akamwambia, simama, nenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika. Seme tena, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Tuseme tena, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ni chombo kiteule kwangu, alichukue. Ni chombo kiteule cha Bwana. You are a chosen vessel. Kwa hiyo andika, mimi ni chombo kiteule cha Bwana. Wakati ninawaza siku tatu hizi zilizosalia ya kwamba nizungumze nini na watu wa mahali hapa, nizungumze nini na watakatifu wa Mungu walioko mahali hapa. Wakati ninawaza ya kwamba Bwana, siku tatu zilizosalia niseme na watu wako jambo gani, ndipo Bwana akaniambia, sema na watu wangu, waambie wao ni vyombo vyangu viteule. Sijui anazungumza na mtu mmoja anayeamini ya kwamba yeye ni chombo kiteule cha Bwana. Sijui kama anazungumza na wanawake walioko hapa wanaoamini kwamba wao ni vyombo viteule vya Bwana. Sijui kama anazungumza na wanaume walioko mahali hapa wanaoamini kwamba mimi ni chombo kiteule cha Bwana. Uamini usiamini, mimi ni chombo kiteule cha Bwana. Watu wakuelewe wasikuelewe, wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Majirani wakuelewe wasikuelewe, wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Wangapi wanaamini kwamba wao ni vyombo viteule vya Bwana? Ninataka uambie watu watano walio mbali na wewe, waambie kwamba wewe ni chombo kiteule cha Bwana. I want you to preach to five people and tell them that you are a chosen vessel of the Lord. You are a chosen vessel of Jehovah. You are a chosen vessel of the King of Kings. Wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Watu wakuambie wasikuambie jambo, lakini amini kwamba wewe ni chombo kiteule. Watu wakuelewe wasikuelewe, lakini ni vyombo viteule vya Bwana. Sijaona shangwe za vyombo viteule vya Bwana mahali hapa. Na kama wewe ni chombo kiteule cha Bwana, ninaona dunia inaenda kukupokea, ninaona ulimwengu unaenda kukuelewa, ninaona majirani wanaenda kukuelewa, ninaona marafiki wanaenda kukuelewa, ninaona waliokukataa wanaenda kukuelewa. Kama wewe ni chombo kiteule cha Bwana, kila mahali utapenya kwa jina la Yesu hai. Utaenda ambapo wengine hawezi kufika, wewe utafika. Sijui anazungumza na watu ambao ni vyombo viteule vya Bwana. Na kama wewe ni chombo kiteule cha Bwana, maana yake Bwana amewekeza hazina kubwa ndani yako, amewekeza neema kubwa ndani yako, amewekeza maarifa makubwa ndani yako, amewekeza vipawa vikubwa ndani yako, amewekeza maarifa ndani yao, amewekeza vipawa ndani yao, na muda sio muda utalipuka kwa mlipuko utokao mbinguni, utalipuka kwa neema itokao mbinguni. Kama unaamini, hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, you are a chosen vessel. Ayayaya, mwambie wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Hata kama watu hawakuamini, amini neno hili ya kwamba wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Hata kama majirani hawakuelewi, lielewa neno hili ya kwamba wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Bwana hajanituma kwa watu wa kawaida, amenituma kwa watu ambao ni vyombo viteule, watu ambao anataka kuwatumia, watu ambao anataka kujivunia, watu ambao anataka kujivunia, watu ambao anataka kujipigania kifua, watu ambao Bwana anataka kuwatumia kuitikisa Mwanza. Hao ndio Bwana amenituma jioni ya leo, watu ambao Bwana anataka kuwatumia vyombo viteule kuitikisa Tanzania. Hao ndio watu Bwana amenituma jioni ya leo, watu ambao Bwana anasema hivi, Bwana ameshatoa kibali cha Afrika Mashariki, ameshatoa kibali cha Afrika, ameshatoa kibali cha Ulaya, ameshatoa kibali cha Asia, ameshatoa kibali cha Australia. Wako watu mahali hapa ambao ni kwa sababu ni chombo kiteule cha Bwana, Bwana atakutumia kwa viwango vya juu.
Juu. Kama unaamini Bwana atakutumia kwa viwango vya juu, mwangalie jirani yako, mwambie Bwana anaenda kukutumia kwa viwango vya juu. Labakatakarabala. Oh! Zenarabaketere. Ninazungumza na majenerali wa Yesu walioko hapa. Ninazungumza na makomando wa Yesu walioko mahali hapa. Hautabakia pale pale ulipo. Kuna kusudi Bwana anataka ulitimize. Hautabakia pale pale ulipo. Kuna jambo Bwana anataka ulitende, na hilo jambo utalitenda kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu wewe ni chombo kiteule cha nani? Cha nani? Hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Roho Bwana ananiambia kwa sababu ni chombo kiteule cha Bwana, hata kama watu wanakudharau, Bwana anakuheshimu. Hata kama watu aliazika, kuna watu wengine mahali hapa. Haleluya. Waliokuona wewe si chochote wakalie kwenye shingo. Haleluya. Mungu anamchagua Paulo, Sauli. Inatupa kwamba Mungu hachagui vyombo vilivyokamilika. Anachagua vyombo ambavyo havijakamilika ili avikamilishe. Haleluya. God, he choose the imperfect people to perfect them. Haleluya. Anachagua vyombo ambavyo havijakamilika ili avikamilishe. He choose the weak vessels to make them strong. Watu wa Bwana, mnanielewa? Hachagui vilivyokamilika, anatafuta vilivyo dhaifu ili aviimarishe. Anatafuta vilivyodharaulika ili avitumie. Anatafuta vilivyokataliwa ili avipe heshima. Anachagua vilivyoonekana vifai ili avifanye kufaa. Na mimi Bwana aliponipa ujumbe huu ameniambia kuna watu mahali hapa, yamkini majirani wanakuona haufai, yamkini dunia inakuona haufai, lakini nataka niwaambie tangazo hili, Bwana anachagua wasiofaa ili awafanye kufaa. Anawachagua walio dhaifu ili awafanye kuwa hodari. Anawachagua wasioeleweka ili awafanye kueleweka. Na mimi ninaona kuna watu mahali hapa Bwana anajichagulia. Hata kama marafiki hawakuelewi, yupo anayekuelewa. Hata kama ndugu zako hawakuelewi, yupo anayekuelewa. Hata kama majirani hawakuelewi, yupo anayekuelewa. Anayekuelewa amekuumba kwa sura yake, amekuumba kwa mfano wake, amekuumba kwa namna yake. Nasema yuko anayekuelewa. Wangapi wanaamini yuko mmoja anawaelewa? Yuko mmoja anawaelewa. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Haleluya. Haleluya. Yesu anakutana na Sauli ambaye katika jamii ya watu waliookoka anaonekana ni takataka. Anakutana na Sauli ambaye anaonekana hafai, lakini Mungu anamchukua huyo, anasema huyu nina kazi naye. Kuna watu hapa Bwana anajichagulia kwa sababu ana kazi na wewe. Nasema Bwana ana kazi na wewe. Watafute watu watano, waambie Bwana ana kazi na wewe. Waambie Bwana ana kazi na wewe. God has an explain to them that God has an assignment with you. If people don't have an assignment with you, Jehovah had an assignment with you. If your neighbor does not have an assignment with you, kama majirani hawana kazi na wewe, waambie yuko mmoja ana kazi na mimi, yuko mmoja ana jukumu na mimi, yuko mmoja alabakatakara. Nasema Bwana ana kazi na wewe, na hiyo kazi anataka uitimize, na hiyo kazi anataka uifanye, hata kama majirani na marafiki zako wanakuona kama upo upo, ana kazi na mimi. Bwana ana kusudi na mimi. Wangapi wanaamini Bwana ana kazi nao? Haleluya! Hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya! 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 Naona kuna watu Bwana ana kazi nao, na kazi alionayo Bwana kwa ajili yako sio kazi ya kitoto, ni kazi inayoeleweka. Kazi alionayo Bwana juu yako ni kazi ya kuinua watu walio chini, ni kazi ya kuponya wagonjwa, ni kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu, ni kazi ya kujenga ufalme wa Yesu. Kupitia wewe Bwana atajivunia, Bwana atajisazia watu, Bwana atajiokolea watu. Kama unaamini, hebu mshangilie Yesu Kristo.
Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie